Chuo Kikuu cha Kisii kimezindua shughuli ya hamasisho kuhusu afya ya akili miongoni mwa vijana. Hii ni baada ya kubainika kwamba wanafunzi wengi hususan wa vyuo vikuu wanaamua kujitia kitanzi kutokana na msongo wa mawazo.
Ni msafara wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kisii pamoja na washikadau mbalimbali. Msafara huu ukiwa ni wa kuhamasisha umma kutokana na masuala ya afya ya akili katika jamii. Hawa wakiwa ni wanafunzi waliopata mafunzo kabambe ili kuhamasisha jamii kuhusu visa vya watu nchini, hususan vijana kujitoa uhai.
This function is a mental health awareness week, which we are doing as a university, because as a university, we acknowledge the role of good health amongst our students, staff, and the community at large. The university's core mandate is teaching, research, and community extension. And part of the community extension we are doing is reaching out first to us ourselves and then to our surrounding community.
Inaarifiwa kwamba katika jamii masuala ya afya ya akili hayajapewa kipaumbele kama inavyostahili, na hivyo kusababisha wengi kuangamia kwa kushindwa kukabiliana na msongo wa mawazo.
Because many people think that when we are talking about mental health, we are talking about somebody who is wearing a rag, carrying a lot of papers in the streets, burning and doing crazy things. Rather, we are trying to tell people that mental health starts from each and every one of us.
Kwa mujibu wa afisa msimamizi katika kitengo cha ushauri nasaha, wanaendelea na mchakato utakaohakikisha kwamba wanafunzi walioathirika kwa njia moja ama nyingine wamesaidiwa.
Many people think that when somebody is schizophrenic cannot go on with life. But in the university, we have ensured that our students with various mental health problems have graduated. We've worked with them from year 1 to year 4.
Kilichosalia sasa ni kwa wanafunzi hawa kutoka maeneo tofauti nchini kuweza kuwafikia vijana wenza, swala kuu likiwa ni hamasisho ya umma kuhusu afya ya akili.
This week, as we move outside the university, go to town, talk to people, we are urging them to come out and talk to us, because you are saying that there's no health without mental health. So we urge them to come out. As they speak to us, we help them.
Naam, huku visa vya vijana kujitia kitanzi vikizidi kushuhudiwa katika kaunti ya Kisii, uongozi wa chuo hiki kwa sasa umeanzisha mchakato kabambe utakaohakikisha kwamba vijana kutoka eneo hili wameweza kuhamasishwa kutokana na masuala ya afya ya akili. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa Chuo Kikuu cha Kisii.